Msaada. Sasa atauleta huo msaada kwa njia gani? Ni shughuli yake, sio ya kwangu. Atatumia mwanadamu? Atatumia nini? Atasema mwenyewe? Atashuka mwenyewe? Atajua yeye. Lakini mlango huo wa msaada. Sasa niliposema mlango wa msaada, sina maana kwamba mlango wa msaada wa watu kukuletea pesa. Hapana. Ule msaada tu wa kukufanya wewe usiangamie. Kwa sababu msaada wa Mungu unapokuwepo kwa ajili yako, hivyo vyote ambavyo tunahangaika navyo vinakuja, sio vya kutafuta. Ukiona katika maisha yako unahangaikia vitu, ulishaufunga mlango wa msaada wa Mungu. Ndio maana sasa wewe ndio unatoka kwanza kuhangaika, toka kwanza kuhangaika. Ulishaona mtu aliye na kazi anahangaika barabarani anatafuta kazi? Si atakuwa ofisini anafanya kazi, si ndio? Atakuwa ofisini kwake ama kwenye, kama ni biashara yake, kama ni Ulishaona mke wa mtu yuko barabarani anahangaika anatafuta, yuko nyumbani kwake anapikia watoto wake, anafanya usafi nyumba yake, anaitunza nyumba yake, mume wake akija jioni afanye nini? Yuko kazini anafanya shughuli zake. Wale wako barabarani wakitafuta wanaume ni wakina nani? Ni wale wasio na waume, si ndio? Walioko barabarani wanaotafuta kazi ni wakina nani? Ni wale wasio na kazi. Walioko barabarani wanatafuta biashara ni wakina nani? Ni wale wasio naye. Walioko barabarani wanatafuta pesa ni wakina nani? Ni wale wasio na pesa. Pamoja na kwamba walionazo pia bado ni sehemu ya kazi. Yaani wako kazini kwa sababu ndo wanaitengeneza pesa. Lakini mtu ambaye anahangaika ni mtu aliyofunga mlango wa msaada. Sasa mlango wa msaada ambao tunaozungumzia hapa ni Roho Mtakatifu na malaika huwa wanaachiliwa. Wale ukiruhusu maisha yako Roho wa Mungu akasimama akaishi na wewe akakaa na wewe, kwa sababu ndio aliachiliwa na wewe. Kuna vitu ambavyo hautahangaika navyo na hautavitafuta. Lakini sasa shetani anajua hilo, analifahamu hilo, ndio maana anafunga mlango huu kwa watu, anawafikisha hiyo hatua ya upweke. Anajua baada ya kutoka hapo mtu huyu hawezi kuupata msaada, kwa sababu upweke maana yake ni kwamba umeachwa na Roho wa Mungu. Mnyonge ni yule asiye na msaada, kama tulivyotoka kule. Lakini sasa huyu mtu ambaye tunayemwangalia sasa hivi ambaye ameufunga mlango wa msaada ni mtu ambaye amekosa tumaini kabisa, kwa sababu tumaini lake halipo, kwa sababu yule ambaye angelileta tumaini kwake hayupo na yeye, ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa Nuhu akapewa hiyo nafasi. Ukisoma hiyo Waebrania ukiendelea sana mpaka mstari wa 13 inaelezea mpaka habari za Ibrahimu, inaeleza habari ya imani, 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 imani. Lakini tumeambiwa ya kwamba haiwezekani, haiwezekani kabisa kumpendeza Mungu pasipo imani. Na ni kwamba imani anayozungumzia hapo sasa ni wewe ukubali kuishi na Roho Mtakatifu usiyemuona kwa macho ya damu na nyama. Ukubali kumsikiliza huyo Roho Mtakatifu usiyemuona kwa macho ya damu na nyama. Ukubali kuelekezwa na yeye usiyemuona kwa macho ya damu na nyama. Na ukubali akufundishe yeye ambaye humuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila anazungumza, anasema, ila anatenda. Sasa wewe ndio ukubali, alafu utii. Huo ndio msaada. Lakini kuna watu wanafunga na kuomba wanautafuta msaada wa Mungu, lakini walishaufunga huo mlango, kwa sababu msaada wowote utokao kwa Mungu hauji nje ya Roho Mtakatifu. Na hicho ndio kitu watu wengi wanashindwa kuelewa, kwamba Mungu, ni kuna siku niliwaambia kwamba Roho Mtakatifu hatafanya kitu nje ya mapenzi yake Mungu. Hafanyi. Hata kusaidia, hata kama ndio umetaka wewe. Wewe ndio umeona inafaa, lakini yeye hawezi. Kwa nini? Iko nje ya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Na Mungu naye hatafanya, hata kusaidia, hata kama ulimuomba ukiwa uko nje. Yaani Roho wa Mungu akiwa yuko nje ya wewe. Kwa sababu yeye ndio mwakilishi wake. Uliona wapi rais wa nchi yoyote? Ndio maana kuna balozi kila nchi, wanaweka mabalozi wao katika nchi zile ambazo wanakuwa wamekubaliana. Rais huyu akienda kwenye nchi hizo, I say mwenyeji wake ni balozi wake, si ndio? Mwenyeji wake ni balozi wake.
Anayemtengenezea zile appointment na kufanya sijui mambo gani ndio akaona ni wapi, ni balozi wake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio kama balozi sasa wa Kristo Yesu hapa duniani, kwa sababu yeye ndio yuko kwenye nchi hii, ambaye wakati Mungu anapotaka kufanya chochote katika nchi hii ni balozi wake ndio anahusika, si ndio? Ehe. Sasa wewe unaofunga mlango huo wa msaada huo, unategemea Mungu anafungua mlango wapi? Mungu atapita wapi? Ndio maana unakuta kwamba saa ingine tutaomba, utaomba ama tutaomba, lakini kwa sababu tumefunga ule mlango anakuwa hawezi kufanya. Na mlango huo unakuwa wazi kupitia imani, kwa sababu yule ambaye unayetakiwa sasa uwe naye, wewe humuoni na humjui. Kwa hiyo inakupasha umwamini kama jinsi alivyo. Amen. Nitakupa tu mistari mingine ukasome ili nisije nika nini sana. Jamani saa zinaenda. Sidhani leo kama tutafika pale. Nitaomba tu nitamaliza haya mawili, tutayaombea haya tu. Kwa sababu hichi ninachokifanya hapa, nikimaliza kile kipengele tunaomba ni toba. Tunatengeneza tuvuke hapo, tuingie ndio tuje tukaombe yale mengine. Sasa hatufiki hapo. Sababu already saa 6:30. Tutamaliza tu hiki, tutakiombea alafu basi tutakuja kuingia tena wiki ijayo, neema ya Mungu itatosha. Amen.
Amen.
Lakini sitataka ninatamani kile ambacho Roho wa Mungu alitaka kitoke na kitoke hicho. Nisitaki kukimbiza.
Amina.
Maanake sina tunakokimbilia. Yeah, neema ya Mungu itoshe. Yeah. So Waibrania hiyo 11 mstari wa 6 mpaka 13 utaiona hiyo, na ndio utajua kwamba haiwezekani ukampendeza Mungu pasipo imani, kwa maana hautaweza kukaa na Roho wa Mungu kama hauna imani, kwa sababu yeye kutokuamini sasa ni dhambi. Na kutokuamini ni dhambi kwa maana ya kwamba mtu anapokuwa ameufunga mlango wa msaada ni mtu ambaye anaishi kwenye dhambi. Kwa maana yake ni kitu gani? Sikilizeni niwaambie, ili mnaweza hata mkashindwa kuelewa kwamba ni sawa ama sio sawa, mkafikiri kwamba yani kwamba hii sasa sio sawa, lakini ndivyo ilivyo. Kutokuamini ni dhambi na hukumu
Waebrania ngapi?
Sura ya 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Umeona? Umeona? Umefika hapo?
Yeah.
Amen. Kutokuamini ni dhambi, na aliposema hapa kwamba haiwezekani, ni kwamba kamwe atokasema na muamini Mungu, lakini kama ndani yako hauna imani hiyo ya kumwamini Mungu, hata kama utakiri ya kwamba unamwamini Mungu, haumpendezi Mungu. Na kama haumpendezi Mungu, ina maana kwamba hicho unachokifanya kwako ni dhambi. Sijui kama kuna mtu anaelewa nasema nini. Tunazitafuta dhambi nje, lakini yako mambo ambayo yanafanyika kuwa dhambi ndiyo uweze kuingia kwenye dhambi ya matendo. Tutafika huko, maanake ni kwenye somo hili hili kuhusiana na dhambi za matendo na dhambi ambazo sizo za matendo. Sasa katika hili niseme kuhusiana na hilo. Hii ni dhambi isiyo ya matendo, ila ni dhambi inayokuingiza sasa kwenye dhambi ya matendo. Kwa sababu dhambi isiyo ya matendo ndiyo inayokuingiza kwenye dhambi ya matendo. Mtu akurupuke akafanya dhambi ya matendo, lazima awe ameanza kwanza na dhambi hii. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye aliachwa tuishi naye. Na kama kuna kitu ambacho kanisa unatakiwa uwe nacho kuliko unavyofukuzia pesa wala maisha hata uhai, kwa sababu hata maisha yangu yakakoma leo, wakati Roho wa Mungu ninaye ndani, nina uhakika wa kuingia mbinguni. Kwa hiyo hata kama nayafukuzia maisha kuishi niishi, ambaye atakuwa Roho wa Mungu hahusiki, hayo ni maisha ya hasara. Roho Mtakatifu akawa hayatakuwepo ama hayupo katika maisha hayo nayo yafukuzia kuishi, hayo ni maisha yaliyojaa hasara. Kwa nini yamejaa hasara? Maana mwisho wake ni uangamivu. Na ili sasa huyu Roho Mtakatifu huyu aweze kukaa ndani yangu, inanihitaji niwe na imani, kwa sababu ninapokea kitu ambacho simjui mimi Roho Mtakatifu yukoje.
ila ninamjua kwa matendo yake, kwa kazi zake. Amina. Hayuko hapa. Mimi nikisema kwamba nataka kukaa na wewe na kuona, simuoni. Na hicho ndicho ambacho kina Nuhu wamehesabiwa kuwa wa baba wa imani, kwa sababu walikubali pasipo kuona. Ibrahimu alikubali pasipo kuona. Sasa kile ambacho kanisa linashindwa leo ni kukubali pasipo kuona, kukubali kuishi na Roho Mtakatifu kwa sababu hatumuoni. Kumkiri tunamkiri na tunamtaja sana na tunamsema sana, lakini kumkiri ni jambo moja na kukubali akaishi ndani yako ni jambo jingine. Ni jambo la pili, kwa sababu ili akae ndani yako ama akikaa ndani yako lazima utampendeza Mungu, kwa sababu yeye ndiye atakufanya umpendeze Mungu. Sasa madhaifu yote yanayoonekana ndani yetu, matatizo yote yanayoonekana ndani yetu, mambo yote yanayoonekana ndani yetu yanayotuvuta na kutupeleka mbali na Mungu ni udhihirisho na uthibitisho ya kwamba Roho Mtakatifu hayuko ndani yetu. Mtu anaweza asinielewe nikisema hivyo, maana akasema nitazungumza vitu ambavyo mtu anaweza akasema sasa unaye sana anadanganya. Sasa kama Roho wa Mungu hayuko ndani yetu, sasa inakuwa. Kwa sababu Roho wa Mungu, nilisema siku zile kwenye somo lile la muhimili, nikasema Roho wa Mungu anapaswa akae ndani yetu sisi tuliookoka. Yaani hilo ndilo agizo la Mungu kwamba anakaa ndani yetu na ndio makao yake aliyopewa, akae ndani ya kanisa ili aweze kulisaidia kanisa, aweze kuliongoza kanisa liepukane na haya ambayo tunaojifunza sasa. Roho Mungu akiwepo ndani yangu, upweke hautakuwepo. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Aha. Nitakuwaje mpweke wakati Roho Mtakatifu yuko ndani? Amina. Sitakuwa mpweke. Haleluya. Sasa ina maana kuna kitu ambacho kimemfanya akakimbia. Ndio yale mambo ambayo nasema tutakuja kuyaombea. Kwa maana hiyo ni kwamba kama kanisa, kama kuna kitu ambacho nataka nimalize kwa kusema hayo tu. Kama kuna kitu ambacho natakiwa mimi kukithamini na kukisimamia na kuhakikisha kwamba kinabaki na mimi ni Roho Mtakatifu. Sitaki kusema sana habari zake hapa, lakini tutakuja kujifunza habari zake baadaye. Roho Mtakatifu, kwa sababu kutokuamini kwetu bado hakuwezi kuondoa uaminifu wa Mungu. Atabakia kuwa mwaminifu na atabakia kutenda, lakini hatatenda kwangu, kwa sababu kwangu kumeonekana nini? Kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Lakini naona tumechoka. Na Roho Mungu amesema kata hapo hapo, hatuwezi kuendelea. Amen. Mimi nataka katika hili simama, alafu ufungue Marko sura ile ya 10. Tuombe hili ombi, angalau basi litusaidie kutufikisha kwenye hiyo hatua nyingine ya tatu, kwa sababu hii ni hatua ya pili tumeiangalia. Marko sura ya 9. Marko sura ya 9 mstari ule wa 24. Na shetani amewaletea watu wengi usingizi leo, kwa sababu alijua mnataka kuvushwa hapo na hamjamgundua shetani. Neema Mungu iwatoshe. Nakumbuka mimi nilisemaga mimi mtu hata akilala simwamshi. Hata sitasema naye. Nikikupenda sana nitakwambia nenda kule nyuma. Sasa mchungaji wenu leo alikuwa hayupo, kwa nikikupeleka nyuma sina wa kukupelekea. Kwa hiyo nikasema basi acha niwaache hivi hivi. Mwenye kulala alale, mwenye kusinzia kuamka amke. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba hii roho ya kutokuamini inatuzuia sisi kumpendeza Mungu, na ndio inafunga mlango wa msaada, kwa sababu inamzuia Roho Mtakatifu kufanya anayofanya.
Nikisema anakuwa hayuko ndani, anakuwa yuko hapo pembeni, anaotea. Ni saa ngapi utamwambia nataka mimi msaada wako, nataka msaada wako, ili kilio chako aweze kukubali kufanya, na ili aweze kufanya basi aingie ndani aweze kufanya. Amina. Kwa hiyo ndo tutaomba hilo sasa, ili basi neema yake Mungu iweze kutosha kwetu. 28, 24, Biblia inasema mara babaye yule kijana akapaza sauti. Mara babaye, niko 9 mstari Marko, yes, sura ya 9. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Hayo maneno ni machache tu. Naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Huyu mtu mtoto wake alikuwa mgonjwa na amempelekea Yesu, lakini ndani yake kulikuwa na kutokuamini. Na ile kutokuamini tu bado kulikuwa kungesababisha kitu kisitendeke mahali pale. Lakini akagundua pale pale ya kwamba yeye anaweza akawa sababu ya kuufunga mlango wa msaada. Ndiposa akalia kwake Yesu akimwambia. Hapa anasema alipaza sauti. Kupaza sauti maana yake alilia, alisema kwa sauti, sio kwamba aliomba. Paza sauti yake akasema naamini. Yaani pale alifanya maamuzi sasa ya kugeuka. Nilikuwa simuamini, alikuwa hamuamini Yesu. Na inawezekana wewe umekaa hapa mpaka ukafika katika hatua hizi ambazo tunazozungumza tukafikia, ni kwamba ni kwa sababu ulikuwa hauamini. Na kila hatua ambayo tumekwenda nayo ama kila hatua ambayo tumejikuta tuko ndani kama wahangwa imesababishwa na mahali fulani ambapo kikwazo kiliwekwa na kikanikamata, na kikwazo kile kikashindwa kuondoka kwa sababu kilikuwa kinatafuta kitu kimoja tu: lini nitamwamini Yesu? Sizungumzia habari ya kumwamini Yesu katika wokovu, ulimwamini ukamkiri, lakini siku zote huwa anasemaga ya kwamba unamwaminije Yesu ukamkabidhi maisha yako kwamba akuingize mbinguni, lakini kwa mambo ya duniani humwamini? Huo ni uongo pia. Maana yake pia hata safari ya mbinguni na hatihati, kuna sababu ambazo zinaweza zikatokeza na nikashindwa hata kuingia kule mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu napozungumza habari ya kumwamini Yesu, natakiwa nimwamini in toto, ili Roho wake aweze kukaa ndani yangu kikamilifu, aweze kuyafanya yale ambayo alikusudiwa kuyafanya. Maana yake ni kwamba niufungue ule mlango wa msaada, msaada ule utokao kwake uweze kuja. Viko vitu mara nyingi tunajikuta tunaanguka anguka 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 anguka. Niliwaambia kuna hatua ambayo ukiweza kufika, ndio nataka tuingie hapo sasa, na ndio nataka kukuandaa katika maombi haya kwamba ufike mahali hapo uweze kuamini. Roho Mungu anapokuwa umemuonyesha na ukamtumainisha ya kwamba umeamini, kama huyu alipaza sauti yake akapiga kelele mbele za Yesu. Kuna vitu ambavyo hukupashwa ama havikupashwa hata kukuangusha, na kumbe wakati vinapokuangusha pia hujui kama umeanguka. Alafu wakati unajikuta kwamba unaishi katika anguko bila wewe kujua, mpaka siku ipite, mwaka upite, miezi ipite, ukutane na neno. Haya, ukifa kabla wakati huo haujafika, mbingu sio ya kwako. Na ndio maana huwa anasema kwamba tusije tukamchukulia Mungu kama vile tunamkutaka Kariakoo ama tunakutanaga naye posta. Hiyo ni namba nyingine. Kuna vitu ambavyo hatuvijui, hatukuvifikiria, lakini vinafanyika kuwa, yaani tunakuwa tumeufunga ule mlango wa msaada. Sasa leo ujue kwamba msaada wa Roho Mtakatifu ni hata pale unapowaza hata mtu haoni. Unaweza kuwa umekaa hivi, tuko wote hapa, lakini kichwa cha kila mtu kikifunguliwa hapa, kila mtu yuko tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaweza kuwa wako kanisani wamekaa chini wanasikiliza, kumbe kila mtu, wengine wako nyumbani kwao, wengine wako sijui wapi, mwingine labda aligombana na mume wake usiku, mwingine sijui alikuwa nini, yuko huko. Na Yesu akirudi saa hiyo, wewe ambaye ulikuwa kanisani lakini ukiwa na sura hiyo hauendi mahali. Sio kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwa sababu gani? Umeufunga mlango wa msaada. Sasa hizo ndio kazi Roho wa Mungu anazifanya, kukuzuilia usifike hizi hatua tunazojifunza sasa hivi.
Kwamba anazuia kwamba kuna hatua fulani unajikuta ushateleza, ushafika kule chini. Yeye anakuja na kuzuilia pale pale juu, anaweka tu tero come. Saa ile ukikali unawaza pale pale anaingilia. Niliwaambiaga mimi hata ikitokeaga nawaza, naanza tu mawazo mabaya yanaanza kuja, hata kama ni chakula nilibeba ile sahani sitajua ilitokaje mkononi mwangu. Ni kama vile anaipiga pa. Nilikuwa sielewi, mpaka sasa naelewa. Mpaka inafika mahali nikianza kuwaza vibaya tu, yani nikisema vibaya labda namwazia, nasema huyu mtu kwani amefanya nini? Pale pale nikikumbuka nasema maana sijui sasa hivi Roho Mtakatifu atakuja na staili gani. Naweza nikajikwaa nikaanguka. Naweza kama ni kisu nimeshika nikajikata. Naweza, yani kunatokea kitu chochote. Kama nakata kitu kitaanguka, sitajua kimetokaje mkononi. Kwa nini? Hizo ni ishara ya kwamba mlango wa msaada uko wazi. Kwamba hata kwa kile kitu usichokidhani, maana tukizungumzia msaada unafikiri msaada kuja kuletea maburungutu ya hela. Kabla haijafika hapo, kuna msaada ambao unatakiwa uupate. Ili yale maburungutu ya hela ambayo tunayoyafikiria na ile misaada ya kibinadamu tunayoifikiria, mlango ukiwa wazi inaamrishwa na huyo roho ambaye wewe sasa unaikuwa sasa unamwamini, na akiamrisha vitakuja hata kama ni nini. Na hapo ndio hatua ambayo mwanadamu ama mwana wa Mungu anafikia ya kutokuwaza. Lile neno linasema msijisumbue kwa kitu chochote, hautaisoma kama historia, bali itakuwa sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo ile kujisumbua na vitu hautajisumbua. Hata kama ni kitu gani kinaonekana kwamba mbona hiki nakiona. Kuna wakati kuna vitu vina, msifikiri kwamba mimi nikifundisha hivi ni kwamba mimi vitu vyangu vinaenda fua. Ni kwa sababu natembea katika hili ninalosema la Roho. Nafika mahali nasema sasa hii nafikia kama vile nataka moyo wangu kuanza kufadhaika, kughadhabika, alafu Roho Mungu anakuja, msaada uko, mlango wa msaada uko wazi. Nasikia natulia, nasema Roho Mtakatifu nalikabidhi kwako. Naomba wewe unaweza fungua njia hapa. Naona mimi sioni njia, naliacha mkononi mwako. Ghafla baada ya masaa fulani, baada ya siku mbili, baada ya siku moja, baada ya dakika kadhaa, ananiletea wazo ama ananiletea mtu. Kuna kitu fulani nilikuwa nataka kufanya. Nikafanya quotation na mtu. Ile pesa aliyoniambia nikasema hapana, nikakata tamaa. Nikamwambia Roho Mtakatifu, hili ni la kwako. Wewe unajua namuuliza yule mtu, namuuliza haiwezekani, akasema hapa haiwezekani, hapa ndo tushauri haiwezekani. Nikasema yuko mmoja ambaye anaweza kawa jawabu. Kwa nini? Mlango wa msaada ulikuwa wazi. Nikarudi kwake Roho wa Mungu. Nikasema hapa imesemekana kwamba haiwezekani, lakini najua wewe unaweza. Hebu naomba unisaidie hapa tunafanyaje? Ghafla baada ya siku moja akaniletea wazo juu ya mtu fulani ambaye nilikuwa naye zamani, ambaye alinisaidia kitu hicho hicho zamani, akaleta afya. Nilikimbia kwenda kwenye simu tafuta namba zake, maana nina miaka karibu 10 sijawasiliana naye. Vitu vya Roho wa Mungu havifi. Mlango wa msaada ukiwa wazi haifi. Na ukiona amekuletea mtu wa namna hiyo, ina maana bado yupo ana exist. Nikamtafuta yule mtu kwenye simu mpaka nikampata, nikampigia simu, nikamwambia njoo haraka. Akaja. Kwa sababu nilitoka kwa Roho wa Mungu, aliacha kila kitu alichokuwa anafanya akaja. Nikamweleza yule mtu akaleta ufumbuzi wa kile kilichokuwa kimeshindikana. Nasema na wewe habari za mlango wa msaada. Watu wengi tumeokoka, lakini milango ya misaada yetu imefungwa. Na ndio maana katika kila kitu tunachotaka kufanya katika maisha yetu lazima kuwepo na struggle kwanza. Lakini hatua hii ambayo nataka tuombe sasa, ili Mungu atusaidie kutokuamini kwetu. Hicho ndicho ambacho nataka. Huyu mtu alipaza sauti yake kwa Yesu, na ndio hili andiko nataka tusimame nalo. Alimwambia Yesu, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Kwamba alikimbia, ni kama vile alikuwa anasema, sasa mimi sijui kwamba Yesu alijaribu kuomba mtoto apone ama ni nini aliona, mimi sijui. Ni kitu gani kilifanya mpaka akikimbia haraka, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Alitangulia na jibu, ndipo akaomba msaada. Amina. Na mimi nataka tusimame katika hilo leo, ili uweze kuona Mungu anavyotenda. Yaani hii meza yako itapinduliwa. Mtazamo wako ambao umekuwa nao kila siku ukitaka Mungu afanye kwa staili yako, leo iwe tofauti. Leo nataka kitu kimoja tu kionekane kwako, kuamini. Basi.
Wachana na vitu vyote ambavyo vimekuwa vikikusumbua. Achana na shida zote ambazo zimekuwa zikikukabili. Achana na hali yote ambayo umekuwa ukiiona. Masumbufu yote ambayo yamekuwa katika maisha yako yaweke pembeni, maana yote yametokana na kutokuamini kwako, kwa sababu mlango wa msaada wako ulifungwa kwa sababu ya kutokuamini, ukamfungia Roho Mtakatifu nje. Na ndio kile nilisema kwamba Roho Mtakatifu anakuwa yuko ndani, kwamba anapotaka kufanya kitu chake wewe umefunga ule mlango, yuko nje. Lakini leo tunataka tumuingize ndani, aanze utendaji wake ili uweze kumuona. Utaanza kumsikia katika hali ya kawaida na utaanza kumuona katika hali ya kawaida. Pamoja na hayo ndipo utamjua. Kwa sababu sasa hivi hata nikisema na wewe habari za Roho Mtakatifu bado humjui, kwa sababu hajaingia kwenye utendaji. Lakini sasa ndio wakati huo utaweza kumjua kwamba huyu ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana nikasema mimi sikumjua na nilikuwa nimeokoka. Mimi sikumjua na nilikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mimi sikumjua, nilimhubiri na kumfundisha Roho wa Mungu, lakini sikumjua. Ni mpaka alipoanza utendaji ndani yangu ndio nimemjua Roho Mtakatifu. Amina. Na ndio nimeelewa hichi Kiswahili cha huyu baba. Nenda kwenye hiyo Biblia yako katika hiyo Marko sura ya 9 huo mstari wa 24, na tutasoma hapo sote. Sijui kama umefungua. Amina. 1, 2, 3. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Rudia maneno hayo tena. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Bwana Yesu aliyesema umsaidie kutokuamini kwake alikuwa ni mwanadamu, na sisi tuko mahali hapa ni wanadamu. Umetuumba kwa mfano wako wewe na kwa sura yako, lakini ndani yetu kuna kutokuamini. Haijalishi tutajitetea kwa jinsi gani, lakini udhihirisho upo mbele ya meza yako na kiti chako cha enzi ya kwamba kuna kutokuamini ndani yetu. Ndio maana maisha yetu yamekuwa yakihangaika. Ndio maana akili zetu imekuwa zikihangaika. Ndio maana mioyo yetu imekuwa ikitapanya hapa na pale kutafuta. Ndio maana kile tunachofanya kimekuwa hakisimami. Ndio maana kile tunakokwenda kumekuwa hakuna kibali. Ndio maana kile tunachojihusisha nacho kinakataa. Ndio maana kile ulichotuunganisha nacho kinatengana nasi kwa sababu ya kutokuamini kwetu. Kumbe tulihitajika kitu kimoja tu, kuamini. Na baba huyu aligundua siri hiyo wakati huo alipomleta kijana wake kwako Bwana, lakini alimleta akiwa na mashaka ndani ya moyo wake. Mara nyingi tumekuja mbele zako tukilia, tukilia, tukiomba, hata kufunga tumefunga, tumejidhili mbele yako Bwana, lakini kwa sababu ya kutokuamini kwetu Bwana ulizuilika kufanya na kutenda. Baba huyu amekuja mbele zako akaona kwamba alikuja mbele zako kwa kutokuamini, alikuja kukujaribu. Kumbe na sisi tumekuwa tukikujaribu, na ndio maana tukaona kwamba kumbe hauwezi, lakini kumbe unaweza. Ni kwetu ndio imekuwa haiwezekani kwa sababu ya kutokuamini kwetu. Hatuna jambo lingine tunalolihitaji leo. Wacha mengine yote yasimame Bwana, lakini Bwana leo hii turejeshee roho hii ya kuamini, ili tuweze kuamini hata kile ambacho hatujakiona, kwa sababu umesema katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 ya kwamba hatuwezi kukupendeza wewe Bwana tusipokuwa na imani, na ndio maana tumekuwa hatukupendezi. Ndiposa ulisema ya kwamba ondoeni kelele zenu kwangu, maana hata tulipokuwa tukiomba yamkini tulikuwa tunapiga kelele, mimi sijui, lakini najua neno moja tu kwamba hatukuweza kukupendeza wewe kwa sababu hatukuwa tunaamini. Lakini wacha leo Baba ukajenge tena kwa upya ile tofali lililobomolewa na imani ndani yetu, ili ule ufa uliokuwa unaonekana, lile tundu lililokuwa linaonekana, kule kushindwa kulikokuwa kunaonekana, mahangaiko yaliokuwa yanaonekana kwetu na kudhulumiwa kwetu Bwana kuweze kuondoka, bali Bwana ukapate kutenda, ili ukamruhusu Roho wako akapate kutenda, ili tukamjue, pamoja na kwamba tulikuwa hatumjui, hata kama tulikuwa tunamkiri kwa vinywa vyetu, lakini tulikuwa hatumjui.
Wacha leo, kuanzia leo tukaanze kumjua kupitia utendaji wake, katika kila hatua ya utendaji wake, na tukamjua. Tukajifunze kwa Nuhu, tukajifunze kwa Ibrahimu. Wakati uliposema wakayafanya yale ambayo yalikuwa hayawezekaniki. Wakati uliposema Ibrahimu akatoe sadaka ile ya mwanawe ambaye alikuwa ni mwanawe pekee, aliamini. Aliamini nini? Ya kwamba wewe Bwana utajitwalia. Ndio maana hata Isaka alipomuuliza ya kwamba baba, moto upo, kila kitu kipo, kuni zipo, sadaka iko wapi? Alikuwa na jibu moja tu kwamba Bwana atajitwalia, kwa sababu aliamini. Lakini hapa alikuwa bado anampeleka Isaka kumlaza kwenye meza ya sadaka, lakini kwa kuamini kwake Bwana hukumruhusu. Horoboseke ya baba, hukuruhusu, ulijitokeza. Na ndivyo ambavyo tumekuwa tukitamani utokeze kwetu, lakini tulishindwa kukuamini. Wacha leo ukurasa mpya ukafunguliwe katika maisha yetu. Tumekuwa tukikimbizana na akili huku na huku Bwana, tukashindwa kukuamini. Wacha kuamini kukakae ndani ya mioyo yetu Bwana. Wacha kuamini kukakae ndani ya mioyo yetu leo Bwana. Jenga kwa upya Mfalme, ili Bwana hata utakaposema tusiangalie ugumu wa kile kitu, bali tukauone uweza wako, maana tutakuwa tumeamini. Na ndipo utakapouona uweza wako ukitenda kazi kupitia Roho wako Mtakatifu. Tusaidie kutokuamini kwetu Bwana, maana kunatupoteza na kunatuangamiza, kuna kutupeleka mahali kusikofaa Bwana. Leo umesema nasi, wacha leo tukapiga about turn. Wacha leo ukawekwe ujengwe ukuta mbele yetu katika njia tulikuwa tunaiendea, ukatugeuze sasa tukashike njia iliyo salama, tukatembee katika njia yako Bwana. Hata yale yatakayojitokeza mbele zetu Bwana, yatokayo katika madhabahu yako Bwana, tukayaone kwamba yanawezekana, kwa sababu Kristo Yesu uliweza na unaweza. Uliposema na Nuhu ilikuwa kama historia. Hata wale watu waliangamia katika gharika ile walikuwa kama sisi, walielewa kama sisi, kama jinsi tunavyoona kwamba haiwezekani Mungu kufanya hivi, haiwezekani, Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma, na wale waliona hivyo. Lakini siku na saa isiyodhaniwa kwao walifutika juu ya uso wa nchi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Lakini Nuhu aliyesimama kajenga safina pasipo mvua, safina ilisimama katika nchi kavu kwa muda mrefu, wala hakuwa na maswali wala tashwishi mbele zako Bwana. Hata yale ambayo bado yanaonekana kwamba yawezekaniki, pamoja na kwamba tulishaomba, tuondoe tashwishi ndani ya mioyo yetu, ili Bwana tukaamini kwamba inawezekana. Tusiendeshwe na wakati, tusiendeshwe na yale tunayoyaona, tusiendeshwe na mazingira, wala tusiendeshwe na hali ambazo zilizoko mbele yetu, bali Baba tukaendeshwe na kuamini kwetu kwako kwamba inawezekana. Hata kama katika macho ya damu na nyama inaonekana haiwezekani, hata kama katika yale tunayoyaona inaonekana ni ngumu, lakini kwa sababu pando la kuamini limepandwa ndani yetu leo, basi na ikawe.